Na wageni wetu moja kwa moja, mtazamaji, katika Jambo Tanzania, na leo tuna bahati ya pekee kuanza na wageni kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Tuko na afisa habari wa BASATA Aristides Kwizera na mkuu wa matukio ya sanaa pale BASATA, huyu ni Kurujira Maregesi Ng'oko. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Ng'oko, kuna jamaa mmoja anaitwa Ngingo. Ng'oko Ngingo, majina ya Kibantu yana raha yake bwana. Jina lapi mzee?
Hilo la mkoa wa Mara.
Mkoa wa Mara. Kule kwa yule mama alimpora jambazi bunduki.
Bunduki.
Wakati wa mama hata anakimbia mende. Karibu sana bwana. Habari ya BASATA wazee?
Hatujambo.
Salama kabisa.
Hatujambo.
Juzi kuna msanii mmoja mlimpa usajili wa bure. Hebu tuanzie pale kwanza. Yule msanii ilikuwaje akapata usajili wa bure? Bahati ya mdondo ilimdondokea.
Nilisemea kwa sababu kimsingi ni msanii ambaye alifanya kazi nzuri, alitembea kutoka Mwanza kwa umbali wa zaidi ya kilomita 1200 kwenda kwa mguu usiku na mchana, ametembea kutoka Mwanza akaikata Shinyanga, akaingia Nzega, akaingia Kahama, akakata.
Alitembea kwa mguu yani maana yake. Do.
Kwa hiyo ametembea umbali mrefu kuja kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano, yes, kwa kazi nzuri anayoifanya kwenye sekta ya sanaa, lakini pia kuhakikisha nchi inakwenda kwenye utaratibu mzuri unaofuata misingi ya sheria na taratibu za kuendesha nchi yetu.
Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo tuliona sisi kama BASATA, kwa sababu ni msanii ambaye ametembea umbali mrefu na kwa kweli amethamini kidogo kazi inayofanywa na rais kwenye sekta ya sanaa, tukaona sasa kama BASATA tuna wajibu wa kumsajili kwa sababu ndio kazi yetu pia kusajili wasanii. Kwa hiyo tukaona tumpe zawadi ile ya usajili ili na yeye aingie kwenye urasmi kwenye sekta yetu ya sanaa.
Wasanii. Na hilo zoezi lenyewe la usajili wa wasanii linakwenda vipi?
Kwa hiyo
Maana unapozungumzia usajili wa wasanii unazungumzia pia na mwamko wa wasanii wenyewe kutambua kama wanapaswa kusajiliwa. Hii ni tatizo kubwa sana. Ng'oko.
Ni muhimu. Shida ya wasanii wetu wa naweza nikasema wa Tanzania ni kutofahamu, na wanasema kutofahamu sheria kukuondolea ikosa. Sheria inasema kila msanii anayefanya kazi ya sanaa lazima asajiliwe, na sio kila msanii, inasema mtu yeyote anayejishirikisha na shughuli ya sanaa lazima asajiliwe.
Lazima asajiliwe.
Unaona? Sasa kama ni lazima asajiliwe, unapofanya kazi ya sanaa hujasajiliwa, kisheria ni makosa. Haijalishi tunapozungumza mtu yeyote, tena haijasema tu mtu yeyote, taasisi, chama au yeyote anayejishughulisha na shughuli za sanaa lazima asajiliwe.
Sana.
Kwa hiyo taasisi hazijazungumziwa tu za watu private, hata serikali, kama kuna taasisi ya serikali inayofanya shughuli ya sanaa kisheria lazima isajiliwe.
Lazima.
Ndio maana yake. Kwa hiyo ni muhimu kusajiliwa.
Sasa zoezi linakwendaje sasa kwa jumla?
Kwanza zoezi la usajili linaendelea vizuri, sio kwamba ni linaendelea vibaya, linaendelea vizuri. Mimi labda nichukue nafasi hii pia kuwapongeza watu wanaofanya mziki wa Injili. Wanajisajili na wana mwitikio mkubwa sana katika swala la usajili. Kwa hiyo ni muhimu. Labda ni zaidi ni kwamba usipofanya usajili hutaweza kujishughulisha katika tukio lolote la shughuli ya sanaa. Kwa sababu kisheria mtu ambaye anafanya shughuli ya sanaa anasajiliwa. Sasa wewe unayeenda kufanya pia naye, yani unayeenda kushirikiana, lazima usajiliwe kwa mujibu wa sheria. Ina maana usiposajiliwa wewe unaenda kufanya lile unaenda kushirikiana yule aliyesajiliwa, umetenda kosa. Kwa hiyo lazima yule atakaye kushirikisha kufanya kushirikiana naye, kwa mfano labda niseme nitoe mfano, Msama ana matamasha kuna tamasha la Krismasi, Pasaka, but anashirikisha wasanii wengi, na katika watu ambao naweza nikatolea mfano, washiriki wote wa Msama wamesajiliwa, na kama hajasajiliwa anakuja kumsajili yeye mwenyewe.
Pasaka sijui anashirikisha wasanii wengi sana pale ndio.
Yes. Ni kama makubaliano gani wanakuwa wamepeana mimi sifahamu, lakini anahakikisha anayeingia kwenye tamasha la Msama amesajiliwa.
Sasa hapo unapozungumza Ng'oko, kabla sijampa nafasi Kwizera, umezungumza juu ya sheria na sheria wanasema ni msumeno, inakata kote kote.
Ndio. Ndio.
Sasa ambaye hajasajiliwa ni kosa, na yule ambaye anamtumia msanii ambaye hajasajiliwa pia anatenda kosa.
Anatenda kosa.
Unadhani BASATA mmekaa mtakuwa mmefanya tathmini pana kabisa kujua kwa nini mwamko wa wasanii kuto kujisajili yaani uko chini sana? Kwa nini hawajitokezi kujisajili? Hawana mwamko wote, ni kama Ama wamefungwa ama ndio wasanii wanaishi katika dunia ya kisanii. Sasa sielewi ni tatizo liko wapi.
Awali ilikuwa ni hivi, mwanzoni walikuwa hawajaona thamani ya kusajiliwa. Alafu pili ilikuwa ni kwamba kulikuwa na msukumo wa nguvu ya nje wakiwaambia kwamba usiende kusajiliwa, ukienda kusajiliwa unaweza ukaporwa haki zako.
Watu wa mjini wanasema wanashikwa masikio, walikuwa wanadanganywa sasa
Ehe, walikuwa yes, kumbe sio sahihi. Kwanza ukisajiliwa kisheria unatambulika na nchi yako kwamba wewe ni mtu wetu, kwamba unapopata tatizo nchi ni rahisi kukujua na kukusaidia. Pili, sasa hivi tuko kwenye mchakato wa wasanii kulipwa. Itakuwa vigumu kulipwa mirabaa yako kama hujasajiliwa, kwa sababu lazima usajiliwe ili utambulike kwamba ni kweli hii kazi ni ya kwako. Kwa hiyo hilo la pili. La tatu, tuna wasanii wengi wanaenda nje ya nchi. Sheria inaipa baraza, msanii yeyote anaenda kufanya onyesho lolote nje ya nchi lazima awe amesajiliwa na amepata kibali cha kutoka nje ya nchi. Lakini kuna wasanii wengi wamekuwa wanaenda nje ya nchi bila kuwa na vibali.
bila vibali
Naomba nitoe honyo leo kwamba ni lazima uje uchukue kibali Baraza la Sanaa la Taifa, na kibali ni bure.
kabla ya kufanya hizo shughuli yako ya sanaa na safari zako.
Safari, yeah, yes. Vibali hivi vinatolewa na Baraza la Sanaa bure, free of charge.
Ng'oko, ngoja kwanza nikuzuie kwa muda. Aristides, umemsikia vizuri Ng'oko. Jukumu lako pale ni afisa habari pale, na anakiri Ng'oko, Baraza la Sanaa mnatambua kuna wasanii ambao wanakwenda nje hawana vibali, wanashiriki shughuli za sanaa, wengine hawajasajiliwa, hata vibali vyenyewe pia hawana. Kwa ile ambalo BASATA mnalitambua, hawa wasanii mnawachukulia hatua gani? Maana wanafahamika,
Yeah, kwa sababu kimsingi amezungumzia kwenye eneo la usajili vizuri sana, kwa sababu msanii anapotambuliwa, kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kuhakikisha anafuata zile taratibu na sheria zinazoongoza sekta ya sanaa kwa ujumla wake. Kwa wasanii tunakuwa tunawasajili, tunakuwa tunawapa ile miongozo, kwa sababu kimsingi tunaamini kwamba sekta yoyote ukiacha sekta ya sanaa, lakini sekta yoyote inapokuwa ina wadau wake, msingi wa kuendesha sekta ile ni kufuata zile taratibu, kanuni zinazoongoza sekta ya sanaa. Kwa kazi ambayo tumekuwa tukifanya pale BASATA, kwanza ni kutoa elimu, na tumekuwa tuna programu yetu ya Jukwaa la Sanaa ambayo tunaifanya vizuri sana, kila mwezi tunaifanya mara mbili. Ni programu ambayo tunaalika wasanii, lakini tunakuwa tunaalika na vyombo vya habari. Lengo letu ni kuhakikisha kunapokuwa kuna swala lolote linalohitaji maelezo kuhusu utaratibu wa kwenye sekta ya sanaa au elimu yote inayohusu msanii kujiendeleza, tumekuwa tukiita wataalamu mbalimbali kwa lengo la kuwawezesha kuelewesha wasanii. Kwa hiyo kwenye eneo la adhabu tumekuwa tuna wasanii ambao kimsingi niseme hawakiuki, lakini ni zile management za wasanii, kwa sababu wasanii wanakuwepo, lakini kunakuwa kuna mtu ana manage yule msanii. Kwa hiyo kazi kubwa ya management ni kuhakikisha msanii anafuata zile taratibu. Na tumekuwa tuna bahati mbaya kidogo kwamba unaweza kuwa na msanii ambaye kidogo anaweza kaa haelewi zile taratibu, lakini kuna management iko juu nayo iko pale haielewi zile taratibu, kwamba yani wote wanakuwa hawaelewi na inakuwa ni shida kidogo.
yaani wote hawaelewi. Maamuma wawili
Lakini sisi kama BASATA tumekuwa tukijitahidi sana, na nitatoa mfano wa msanii mmoja ambaye aliwahi kusafiri, hakufuata zile taratibu, akafika paka kwenye nchi ambayo anatakiwa afanye lile onyesho, ikashindikana, wakamwambia hapana, wewe umekuja kufanya shughuli gani?
alizuiliwa
Akazuiliwa kwenye kiwanja cha ndege, akalazimika kurudi na lile onyesho hakulifanya.
Karudishwa na mizigo yake.
mzigo
Kwa alivyorudi ndio akagundua, kumbe kuna taratibu 1 2 3, na kuanzia sasa anakwenda vizuri. Kama alivyosema mkuu wa matukio, wito hasa ni kuhakikisha wasanii wanafahamu zile taratibu zinazotawala tasnia, kwa sababu bila hizo taratibu tasnia haiwezi kuendelea. Na moja ya taratibu nadhani ambayo ameitaja vizuri ni usajili wa wasanii, kwa sababu kabisa kabisa, kwa sababu sekta yenyewe ina kwa muda mrefu kidogo huko nyuma ilikuwa haijaingia kwenye urasmi wa moja kwa moja, kwamba kuna watu walikuwa bado wanaichukulia uridhaa, hakujawa na hali fulani ya kibiashara kwenye sekta ya sanaa.
usajili, na unapoenda nje kuwa na kibali pia.
Sasa serikali imeona hapana, sekta hii inakuwa kwa kasi, kuna wadau wanafanya biashara mle ndani, wanapata mapato, kuna transactions za kifedha zinapatikana ambazo serikali haipati pato lake. Lakini na msanii vile vile hapati pato ambalo ni sahihi kulingana na kazi ambazo anakuwa anafanya. Kwa hiyo tukaona hapana, ni lazima sisi kama BASATA tusukume gurudumu la urasimishaji wa sekta. Tunashirikiana na watu wa TRA, kuna bodi ya filamu, kuna COSOTA, kuhakikisha kwamba sasa Msanii kwanza anatambuliwa kisheria, lakini shughuli zake anazozifanya na malipo yanayokuwa yanafanyika kwenye sekta ya sanaa yenyewe, serikali inakuwepo inahakikisha kwamba msanii ana haki yake anayoipata, lakini vile vile na mamlaka zile, amini wadau wengine ambao wako kwenye sekta ya sanaa wanakuwa wanapata kulingana na taratibu zile za kimkataba na nini ambazo zipo.
Taratibu na sheria husika. Sana sana mtazamaji wa TBC, kipindi ni Jambo Tanzania. Tuko na wageni kutoka BASATA, bado tuko nao studioni, afisa habari wa BASATA Aristides Kwizera pamoja na mkuu wa matukio ya sanaa pale Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, huyu ni Kwirujira Maregesi. Kwa pamoja.